Mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe ametoa wito kwa serikali kupitia Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru kuishtaki Standard Bank ya Uingereza baada ya kuwepo kwa harufu ya rushwa katika kupata mradi wa kuikopesha Tanzania fedha za maendeleo kupitia hati fungani. Akizungumza wakati wa kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya TAMISEMI, utumishi wa umma na utawala bora kwa mwaka wa fedha 2016/17, Zitto amesema mwaka 2013 serikali ilikopa fedha kiasi cha dola za Marekani milioni 600 kupitia hati fungani ambayo ilitakiwa kuanza kulipwa kuanzia mwezi Februari mwaka huu.
Hati fungani hii imeonekana ina rushwa. Waliopelekwa mahakamani ni waliowezesha rushwa. Mtoa rushwa hayuko mahakamani, mpokea rushwa hayuko mahakamani, kwa sababu waliopata biashara hii ni Standard Bank ya Uingereza. Tungependa kuona Takukuru wakiishtaki Standard Bank ya Uingereza, na kuna maslahi ya taifa katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiishtaki benki hii unapata faida mbili. Faida ya kwanza, ikigundulika walitoa rushwa kwa ajili ya kupata biashara walioifanya Tanzania, Tanzania itafutiwa deni lote la shilingi trilioni 2. Faida ya pili, itakuwa ni salamu kwa makampuni mengine ya kimataifa kutokuja kuhonga nchini ili kupata biashara. Sasa maslahi ya Takukuru ni nini? Maslahi ya Takukuru ni kupata picha za watu wamebeba ndoo wamepelekwa mahakamani, au maslahi ya Takukuru ni nchi kuepuka deni kubwa kiasi hiki? Nini maslahi ya Takukuru? Kwa nilikuwa naomba waziri atakapokuja kutueleza hapa alione hili kwa mapana yake. Tuna deni la trilioni 2 ambalo tukiweza kuwafikisha mahakamani Standard Bank tukathibitisha walihonga ili kupata biashara ile, linafutwa.
Akizungumzia sakata la IPTL Tegeta Escrow lililotikisa bunge lililopita, Kabwe anaeleza.
Kulikuwa na uchunguzi unaoendelea kuhusu IPTL Tegeta Escrow. Taarifa zote ambazo Takukuru wanazitoa ya kupeleka watu mahakamani, hili jambo haliguswi. Kulikuwa kuna maazimio ya bunge hapa kwamba swala hili lichunguzwe, na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Takukuru alishatangazia umma uchunguzi umekwisha. Kwa nini watu waliohusika na Tegeta Escrow hawajafikishwa mahakamani mpaka sasa? Kwa nini? Kinachoogopwa ni nini? Kwamba kuna majipu mengine yanaonekana, mengine ya mgongoni hayaonekani, hamwezi kuyatumbua. Mwenyekiti, hili jambo tunapoteza bilioni 8 kila mwezi, tunailipa kampuni ya matapeli ambayo iliiba fedha Benki Kuu, wakatumia fedha zile kuchukua mkopo, wanazalisha umeme. 8 billion every month tunawalipa. Kwa nini Takukuru hawajafikisha watu hawa mahakamani mpaka sasa?
Aidha, Zitto Zuberi Kabwe ametoa wito kwa serikali kuliangalia kwa upya suala la kuziondolea halmashauri kukusanya kodi za majengo.
Haiwezekani manispaa zetu zikanyang'anywa mamlaka ya kukusanya kodi zake yenyewe. Kama kuna jambo ambalo serikali inaliona ni makosa, yani labda kodi inayokusanywa ni kidogo, ni vizuri manispaa zikajengewa uwezo ziweze kuzikusanya kodi hizi. Kuwanyang'anya chanzo hiki cha mapato itakuwa ni kuua manispaa.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.